Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu nangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi, ikiwa leo ni sehemu ya 8 ya simulizi. Tunaendelea pale ambapo tulipoishia jana. Mganga Kishiriba alimweleza John mengi ya kutisha, mengi ya kuogofya ambayo yako kwenye nyumba anayoishi. Yaani kumbe kwa siku mbili John alikuwa akilala na fisi, huku akidhani kuwa analala na mke wake Sabrina. Kumbe Sabrina bali alikuwa sio Sabrina, bali alikuwa ni fisi. Na pia kumbe tena yule anayempikia chakula sio mke wake bali ni msukule. Du! Yaani mpaka amekuwa hoi bin taban. Yaani mpaka ule wakati ambao anaoga huwa anakwenda kuoga na limsukule. Huwa anadhani kuwa ni mke wake, kumbe hapana, bali ni msukule. Mganga anaendelea kumwambia John, sasa John, nakupa hii dawa ya kuona wachawi. Hii dawa ninayokupa utakwenda kuyaona mambo yote ya ajabu yaliyoko katika nyumba yako unayoishi. Pia nitakuchanja chale za kinga, ili wao wachawi wasijue kama unawaona, maana siku zote wachawi huwa hawapendi siri zao zitoke nje, bali hawapendi kabisa kabisa kabisa. Sasa sogea kisha ukae kwenye hiki kiti cha miguu mitatu. John aliweza kusogea pale na kisha aliweza kukaa. Alichanjwa chale kwenye paji lake la uso, yaani ile sehemu ambayo Waislamu huwa wanaitumia kusujudu wakati wanasali. Chale hiyo ya kwenye paji la uso ilikuwa ikimaanisha ya kwamba jicho za ikiwemo wachawi. Kisha mganga aliweza kumchanja John chale ya kwenye kisogo kama kinga au ulinzi dhidi ya wachawi na vitu vibaya vitakavyokuwa vinaonekana mbele ya macho yake. Hapo mganga alimwambia John, sasa kijana, waweza kwenda, ila hakikisha njiani hausalimiani na mtu yeyote, wala ukiitwa njiani usigeuke wala usiitike. Yaani haijalishi anakuita nani, ila usiitike wala usigeuke wala usiongee chochote ukiwa njiani. Usigeuke nyuma wala usiitike ukiwa njiani. Ila ukishafika nyumbani, hapo sasa waweza kuongea na kugeuka nyuma mpaka uingie ndani ya chumba chako. Kijana, Usiku ukishaanza kuiona hiyo miujiza, usiogope wala usioneshe kama unawaona. Jikaze kijana, kwani wachawi wakijua kama unawaona, basi maisha yako yatakuwa matatani. Ukiweza kushinda hii vita, basi hiyo ni hatua ya kwanza. Kesho itakuwa ni hatua ya pili. Uweze kuja hapa baada ya kuweza kuyafudhu hayo yote ambayo nimekuambia. Nenda kijana, ila hakikisha unazingatia yote niliyokuambia. Kwa kuwa John alipewa masharti ya kwamba asigeuke nyuma, akiitwa asiitike, pia asiongee na mtu yeyote akiwa njiani, basi hakuweza kuongozana kabisa na jamaa yake Mwamba. John alikwenda peke yake. John sasa yuko njiani, yaani ni kama vile tu alivyoambiwa na mganga. John mbele yake anamuona mke wake akiwa anauoga, anatokwa na damu mdomoni mwake na puani kwake pia. Pia mke wake alikuwa akimuita John aende kumsaidia. Tafadhali mke wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, njoo nisaidie, niletee maji. Mke wangu, mme wangu, mme wangu nakufa. Hapo John alijisahau kama huo ulikuwa ni mtego wa kichawi. Hapo John alimsogelea mke wake, yaani ilibakia kidogo tu John amsemeshe mke wake. Hapo kama vile alikuwa nazali vile, kumbukumbu zilirejea na kukumbuka yale masharti aliyoambiwa na mganga, asiongee na mtu yoyote, asigeuke nyuma mpaka atakapofika nyumbani. Hapo John alijikuta anaacha kabisa kuweza kuongea na mke wake. John aliendelea na safari ya kwenda nyumbani kwake, huku nyuma yake akiendelea kuisikia sauti ya kilio cha mke wake ikiendelea kumuita kwa kumuomba msaada. Mume wangu unaniacha, mume wangu unaniacha, mume wangu. Ina maana sasa mume wangu unipendi, unaniacha nife. Njoo, geuka basi, njoo, njoo basi, lakini njoo basi mume wangu. Japokuwa John alijikaza, aliumia moyoni, lakini aliona ni bora aende mbele zaidi katika kuifikia ndoto yake. Na alipofika mbele zaidi hakuweza kuisikia tena sauti ya mke wake. John alipofika mbele tena, nyuma yake aliisikia sauti ya mganga ikimuita, John, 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 njoo chukue dawa, njoo chukue hii dawa nyingine, maana hizo dawa nilizokupa hazina nguvu kabisa, zitaishiwa nguvu mapema, hazitakusaidia. Njoo kijana. Hapo tena John alijisahau na kutaka kugeuka, lakini leo John bahati ilikuwapo upande wake. Kabla John hajageuka mashariki aliko mganga, aliweza kuendelea mbele ya safari. John aliendelea kusonga mbele, huku sasa kiza kikianza kumtanda, kiza cha saa 1, wakati ambao jua limezama. Mwanga wa jua ulianza kupotea na kuteketea, jua ambalo lililokuwa limezama kabisa. John sasa alifika nje ya geti la nyumbani kwake. Lakini cha kushangaza tena alimuona babu yake aliyemwacha Tabora katika wilaya ya Igunga, eti tena anamuona mbele yake katika mji wa Sumbawanga. John alisogea mpaka pale karibu na babu yake. Kisha babu yake alianza kuongea kwa kumwelekeza kwa ukali kweli kweli. Hivyo wewe John, ni kwa nini ulitoroka nyumbani na kutoroka na mjomba wako?
Na ningari unajua kabisa mjomba wako ni mwanafunzi. Kwa nini ulifanya hivyo John? Hapo John bado aliyakumbuka masharti ya mganga ya kwamba asigeuke nyuma na wala asiongee na yeyote yule mpaka atakapoingia ndani. Hivyo basi John alimpuuza babu yake na kuingia ndani. Hapo John aliingia mpaka chumbani na kumkuta mke wake akiwa amejiraza kwenye godoro. Hapo mke wake alimkumbatia mume wake, kisha akasema, "Karibu, karibu, pole na kazi mume wangu." Oh, asante, na pia na wewe pole na majukumu ya kazi ya nyumbani. Kama kawaida, John pamoja na mke wake wamezoea kuoga pamoja. Sasa wakati wakiwa wanaoga, hapo John akaanza kujisemea moyoni, "Ah, mganga Kashiriba aliniambia kuwa huyu ninayeoga naye sio mke wangu wa kweli, bali huyu ni msukule. Mganga aliniambia kuwa huwa ninapikiwa pamoja na kuoga na msukule, lakini hapa haonekani kama msukule. Lakini mganga aliniambia nijikaze, ngoja nijikaze tu." Sasa wamejilaza baada ya kuoga, na huu ulikuwa ni wakati wa kuweza kulala. John bado anajiuliza, hivi ni kweli mke wangu huyu au ni msukule? Basi bwana, kwa kuwa John aliambiwa kuwa ikifika katikati ya usiku ndo ataanza kuuona muujiza wa kweli, John alivuta subira huku akisubiria wakati ule wa mganga ufike. Wakati huu sasa mke wake Sabrina alikuwa anahitaji haki yake ya tendo la ndoa kutoka kwa mume wake, lakini mume alikataa na kumwambia mke wake sababu ya uongo. "Ah, mke wangu Sabrina, niache mke wangu nilale. Yaani nilikuwa bize sana, nimechoka na makazi. Nilikuwa nimetoka sana na makazi. Unajua nilikuwa kwenye kazi ya ulinzi, kwenye kazi ya ujenzi hiyo. Sasa hiyo kazi ya ujenzi ni ngumu sana, nimebeba sana mazege. Niache nipumzike mke wangu, sawa?" Mke alimwelewa mke wake kisha wakalala. John aliogopa kushiriki tendo la ndoa na mke wake kwa kuogopa kuwa kama akishiriki tendo la ndoa na mke wake atakuwa akiendelea kushiriki tendo la ndoa na fisi. Sasa ni katikati ya usiku. John ameamka kisha akawasha taa. John alivyotazama pale alipokuwa amelala mke wake, John hakumuona fisi, bali alimuona tu mke wake akiwa amelala, tena akiwa amelala kawaida kabisa, bila hata ya kujikunja mikono wala miguu. Pia hakuwaona misikule wala hakuiona miujiza wala wachawi wowote wale. John alitoka mpaka nje na sebuleni mpaka nje, lakini hakuona wala kusikia chochote cha kutisha wala kuogopesha. John alirudi tena chumbani kwake na kumkuta mke wake akiwa amelala. Hapo John alijisemea moyoni, "Sasa mbona sioni chochote? Ah, itakuwa huyu mganga Kashiriba ni muongo tu huyu. Lakini mara nyingine mke wangu huwa analala haamki. Sasa hebu ngoja nijaribu kumwamsha. Asipoamka ujue mganga mkweli, lakini mke wangu akiamka ujue mganga muongo tu huyu." Hapo John alimsogelea mke wake kisha alimwamsha. Leo John hata kutumia nguvu kumwamsha mke wake, yaani ni kidogo tu mke wake akaamka. Na hapo ndipo John alithibitisha kuwa mganga Kashiriba ni muongo. Hapo sasa John baada ya kuwa amemwamsha mke wake nyakati hizo za usiku, basi walishiriki tendo la ndoa kisha wakalala. Ilivyofika katikati ya usiku wa manane, hapo ndipo John alijikuta anashtuka kutoka usingizini. Hapo ndipo John Alishangaa kujiona akiwa amelala na amemkumbatia fisi. Yaani alilala mwanzoni na mke wake, lakini sasa hivi ameamka, mkono wake umekumbata, yani amelikumbata lifisi. Na kwa kuwa wakati analala John hakuwa amezima taa, basi John aliweza kulishuhudia lile lifisi akiwa amelikumbatia. Hapo John aliogopa, kisha akajitoa katika kumbato la lile lifisi. John akiwa analishangaa lile lifisi huku macho yamemtoka John. Basi John hakuishia tu kuliona lifisi, bali alishangaa anaiona na misikule ikiwa katika kila pembe ya ukuta wa chumba. Pia John aliwaona panya wakubwa wakibadilika kuwa watoto wadogo, yani watoto binadamu. Moyo wa John ulipoteza stamina, japokuwa alikuwa hana uwezo wa kusimama, lakini aliweza kujikakamaa na hatimaye aliweza kutoka mpaka sebuleni, huku akiwa tayari ameshajinyea kabisa kwa uoga uliokuwa umemtanda. John alipofika sebuleni alishangaa kuliona lijoka likubwa likiwa limeasama mdomo wake, huku lijoka hilo likiwa linamtazama John ni kama linataka kumsogelea ili kummeza. Hapo John sasa mawazo ya haraka haraka yakawa yamemwijia akilini mwake. Hapo John aliona ni bora arudi tu ndani kuliko kumezwa na lijoka. John alirudi tena chumbani. Chumbani huko bado alirudi tena, alilikuta lile lifisi likiwa limelala kitandani. Pia wale misikule pamoja na wale panya waliogeuka kuwa watoto wa kibinadamu wote walikuwepo wamezagaa ndani ya chumba hiko. Hapo John alijitahidi kujikaza, maana aliambiwa na mganga ya kwamba asijioneshe kama ameona chochote. John alijitahidi na kuketi kwenye godoro, kisha alijilaza huku fisi akiwa mbele mbele yake. Fisi bado amelala. Na kwa kuwa sasa John alikuwa amelala huku macho ameyatumbua, moyo unadunda. Oh my God, kwa ajabu sana. Baada tu ya kuwa amejilaza, alishangaa kuziona pembe za ukuta zikiweza kuachia na kupasuka, yani zilionyesha wazi na kwa ajabu sana. Baada tu ya kuwa pembe hizo za ukuta zimeachia, basi John alishangaa kuwaona wachawi wakiingia, huku wachawi hao wakiwa uchi na tena wakiwa wameongozana na yule bibi mwenye nyumba, naye huyo bibi naye alikuwa uchi kama wenzake, wachawi wenzake. Baada ya wachawi hao kuwa wameingia, basi yule bibi aliongea maneno ya kichawi, kisha lifisi lililokuwa limelala na John liliweza kuinuka. Kisha lile lifisi liliinuka na kutoka pale ambapo lilipokuwa limelala. Hayo yote John alikuwa akiyashuhudia kwa macho yake mawili. Swahiba, vipi ungelikuwa ndo wewe sasa, ungefanyaje? Basi bwana, hapo John woga ulimzidia na kujikuta anakosa kabisa nguvu ya kuendelea kuwashuhudia wachawi wale wakiwa katika majukumu yao. Hapo ndipo John aliamini kabisa ya kwamba ni kweli alichoambiwa na mganga, ya kwamba hii nyumba waliopanga ni nyumba ya wachawi. Hapo japokuwa John alikuwa anajua kabisa ya kwamba Ameweza kulala eneo lile huku wachawi wako mbele yake. Basi yule bibi aliongea maneno, na baada ya kuwa yule bibi ameongea maneno, basi hapo yule fisi aliinuka na kutoka kitandani huku John akishuhudia. Kisha tena yule bibi aliongea maneno huku akimsonta mmoja kati ya misikule wa kike waliokuwepo chumbani. Msukule huyu aliinuka na aliweza kulala karibu na John. Hapo John alimshuhudia msukule. Kwa kuwa John alikuwa hataki kuharibu masharti ya mganga, basi alijikaza. Ule msukule ulimkumbatia John. John naye alijikaza na kujikuta analikumbatia limsukule huku akijua kabisa lile ni limsukule. Lakini sasa atafanyaje? Alilikumbatia hivyo hivyo. Basi bwana, hayo yote alikuwa ameambiwa na mganga. Ni kama vile wachawi walikuwa wako bize kweli kweli, maana wachawi huwa hawataki siri zao zitoke nje. Ndio maana mganga aliweza kumtahadharisha sana John aweze kujikaza. Basi alilikumbata lile limsukule, kisha John alifumba macho na usingizi sijui ulimpitia saa ngapi. Swahiba, simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi. Sasa ni mida ya asubuhi na hivi sasa ni saa 4 pia. John yuko kazini kwenye kazi ya ujenzi, na baada ya kulipua kazi hiyo, John aliongozana na rafiki yake Mwamba ili kwenda kwa mganga, huku John akimsimulia jamaa yake Mwamba yale yote yaliyomtokea usiku. Swahiba, sasa tunatoka na tunawaacha hawa wanaokwenda kwa mganga Kashiriba na tunakwenda kule aliko Sabrina. Sabrina bado yuko pale pale polini, na tena yuko amechimbiwa pale pale, mwili wake wote umezikwa kwenye shimo kama misiri ya kaburi, ila isipokuwa tu kichwa ndicho kilichokuwa kiko nje. Wakati Sabrina akiwa analia huku akiwa amekata kabisa tamaa, amekata tamaa kabisa ya kuishi. Hapo ndipo aliwashuhudia wawindaji wakiwa wako na mbwa. Hapo ndipo tumaini jipya likazaliwa kwa Sabrina na kuona sasa msaada umekuja. Hapo ndipo Sabrina aliipaza sauti yake kuwaita wale watu. Jamani, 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 nyie akina kaka, nyie akina kaka, njooni mnisaidie. Nyie akina kaka, nyie akina kaka, njooni mnisaidie. Sauti ile ya Sabrina ilikuwa ni sauti kubwa sana, lakini cha kushangaza wale watu hawakuweza kuisikia kabisa sauti ile, hawakuisikia kabisa. Ila kitu cha kushangaza, wale mbwa wa wawindaji ndio waliisikia sauti. Kisha mbwa hao walitimua mbio kumsogelea Sabrina. Walimsogelea karibu sana, huku mbwa hao wakiwa wanabweka. Wale wawindaji na wao walisogea mpaka pale ambapo mbwa waliokuwa wanabweka, lakini wao wawindaji hawakuweza kabisa kumuona Sabrina, bali waliwaona tu mbwa wakiwa wanabweka, lakini mbele hakuna mtu, hakuna chochote mbele. Sabrina alijitahidi sana kuwaita wale watu wawindaji, lakini wawindaji walikuwa hawaisikii kabisa sauti, mpaka wawindaji pamoja na wale mbwa wakawa wanaondoka. Baada tu ya kuwa wameondoka wale wawindaji, basi yule bibi mchawi alijitokeza akiwa kibinadamu, yani akiwa amevaa nguo kama kawaida tu, maana wachawi Huwa wanakuwa uchi usiku kwa sababu ya kuambatana kati ya nguvu za kuzimu na nguvu zao za kichawi. Hivyo jua likiwa limechomoza, nguvu za kuzimu zinakuwa haziwezi kufanya kazi. Basi wachawi jua likitoka huwa wanavaa nguo ili wasije wakaumbuka. Baada ya dakika hizo kadhaa, bibi huyo ameshuka hapo. Aliweza kuongea yule bibi, alimwambia yule bibi, bibi alimwambia Sabrina, Sabrina, wewe Sabrina, kama hautakubali kuwa mchawi kisha umtoe mjomba wako Msukule, basi hakuna mtu atakayekuja kukusaidia. Yaani utaozea hapa hapa wewe. Swahiba. Baada ya hayo maneno ya bibi huyo mchawi, basi bibi huyo aliondoka zake. Swahiba, unadhani ni kwa nini wale binadamu wawindaji hawakuweza kumuona yule Sabrina? Na unadhani ni kwa nini mbwa walimuona Sabrina? Sasa ukweli ni kwamba Sabrina alikuwa amewekewa tego la kichawi. Hivyo mtu yeyote yule mwenye uwezo wa kusikia, mwenye uwezo wa kuongea na mwenye uwezo wa kuona hawezi kuona chochote, ila isipokuwa mbwa, kuku, wanyama, ndege na vinginevyo vyote vitaweza kuona tego lile, lakini mtu wa kawaida hawezi kuona kabisa. Na hii Swahiba, nataka nikuulize hivi Swahiba, nyakati za usiku huwa husikii mbwa wanalia? Wanalia mbwa wuu! Lakini wewe ukienda uani kukojoa huoni chochote. Au unaweza ukaona mbwa anabweka bwe bwe bwe, lakini huoni chochote. Lakini pia kuna wakati mtoto wako anaweza akawa analia kweli, analia ni kama anaona kitu mbele yake, lakini wewe ukitazama huoni chochote, na unaona litoto lako ni kama lisenu au toto lako melizaa korofi, unaanza kusema limemfuata baba yake, hili linalia kama baba yake. Hapana, watoto huwa wanaona vitu vingi sana. Watoto huwa wanaona wachawi, wanaona majini na vitu vya kutisha na kuogofya. Ukimwona mtoto wako analia, msomee dua, au kama hujui kusoma dua, basi kwa imani yoyote ile fanya chochote kile. Mtoto wako anaona vitu vya kutisha vinavyomtisha na kumwogopesha. Sasa tunatoka polini na tunarudi kule ambako aliko kuwa John kwa mganga. Mganga anamwambia John, nadhani umeshuhudia kila kitu. Sasa kifuatacho hapa inabidi ni kunasue katika mtego huo, maana yule bibi ameshindwa kukufanyia chochote kwa sababu wewe una nguvu za bangi kwenye akili yako. Bangi ndo zimekusaidia. Moja kati ya mwiko wa yule bibi ni kwamba hawezi kumdhulu na kumfanya msukule mtu yeyote anayevuta bangi. Na wewe ni mvuta bangi maarufu sana katika ufahamu wako. Hivyo yule bibi akikusogelea anakosa nguvu kabisa. Ndio maana anataka aweze kumpa uchawi Sabrina ili akutoe wewe, kwa sababu yule mna uhusiano, yani mna undugu. Bibi huyo hawezi kukutoa wewe kafara, kukufanya msukule kwa nguvu zake. Inabidi amtumie ndugu kuweza kukutoa wewe msukule. Hivyo yule bibi anataka kumtumia mke wako ili awe mchawi, kisha yeye akutoe kafara. Kijana, mke wako ni mjamzito, hivyo fanya hima umsaidie, umwokoe na mtoto wako. Ah, mganga, kumbe mke wangu ni mjamzito. Ndiyo, tena ana ujauzito wenye nguvu sana. Ndio maana hata ujauzito ulioko katika tumbo lake umekuwa na nguvu ya kumlinda mpaka mama yake, mpaka hii leo hawezi kudhulika. Sasa hebu sogea hapa nikupigie ramli. Ramli hii Ushuhudie kwenye kioo hapa, ushuhudie mke wako aliko. Basi mganga alichukua kioo kisha alikitumbukiza kwenye maji, kisha mganga aliongea kwa kichwa. Basi baada ya hapo John aliweza kumshuhudia mke wake akiwa amechimbiwa chini, aliweza kumwona kwenye kioo analia kweli, na cha ajabu mke wake aliweza kuiona sura ya John, wote wakawa wanaonana. Mume wangu, mjomba, mjomba, njoo nisaidie, yule bibi ananiua, ananiua huyu bibi, ananiua. Usijali, mimi niko na mganga Kashiriba hapa, tunahangaika juu ya maisha yako, takusaidia tu mke wangu, usijali mjomba. Mume wangu, njoo nisaidie, usijali, usijali, nakuja kukuokoa. Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi. Leo tunaishia hapa tukiwa ni sehemu ya 8. Tutaendelea kesho na sehemu ya 9 panapo majaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, au Mwenyezi Mungu au kwa jina la Yesu.